Akikabidhi ripoti hiyo, Mheshimiwa Mwambejele amesema katika kufanya kazi yao wameangalia pia vyanzo tofauti vya migogoro katika vijiji hivyo, tofauti na mgogoro wa awali wa mipaka.
Aidha, uchunguzi umefanywa kuhusu vyanzo vingine vya mgogoro tofauti na mipaka na mambo mengine yanaweza kusaidia kufikia utatuzi wa mgogoro. Uchunguzi pia umefanywa kubainisha endapo kuna athari za kisheria kwa kutekeleza mapendekezo yaliyotolewa kwenye taarifa nitakayoiwasilisha hii leo, kutokana na kuwepo uamuzi wa mahakama ya rufani kupitia kesi ya rufani namba 53 ya mwaka 2010.
Akizungumza baada ya kukabidhiwa ripoti hiyo, Mheshimiwa Lukuvi amesema yale yote yaliyopendekezwa katika ripoti hiyo wataifanyia kazi ili iwe funzo kwa maeneo mengine yenye migogoro kama hiyo.
Ndani ya serikali hamwezi kuteua mchunguzi within the government itself, lazima mtoke nje. Na ni vizuri sana sheria sasa naona kwa nini tulifikiria sheria ilitungwaje bunge kuamua mchunguzi atoke kwenye pila nyingine ya mahakama. Ndio maana umekuwa huru hata kuangalia na kutushauri udhaifu wa utekelezaji wa sheria zetu za ardhi. Nataka kuhakikisha kwamba yote tutatekeleza kwa jinsi ulivyopendekeza.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Kebwe Stephen Kebwe amewataka wananchi wa Morogoro kuwa na subira wakati serikali inalifanyia kazi jambo hilo.
Na kipindi hiki hapa katikati mashauriano yalikuwa na kuwepo, kunakuwa na migongano kweli hapa na pale, ametokea mauaji. Sasa mauaji yale, Mheshimiwa Waziri, hayapo, sababu serikali iko karibu, inafanya kazi yake. Swala la ulinzi na usalama litaendelea kuwepo wakati tunasubiri hatua nyingine. Nashukuru sana Mheshimiwa Jaji kwa mara nyingine, nikushukuru sana.
Ni ofisi ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ambapo imekabidhiwa ripoti ya mgogoro wa ardhi uliodumu kwa muda mrefu huko Morogoro, ambapo sasa kupatikana kwa ripoti hii ndio kupatikana kwa suluhu ya mgogoro uliodumu huko kwa muda mrefu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.